KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi Tanzania? Tunaposema kwamba tupo site tunamaanisha kwamba tupo kweli, au sio? Hata kama ukituangalia magwanda yenyewe yanamaanisha kwamba tupo site au vipi? Wewe mwanangu unaipiga simu, hebu kata simu basi, wanao tupo site, alafu tunazingatia sana maokoto. Ila sema nini? Ndani leo katika headquarters za KASACO TV tumekutana na mtu mbadi sana kwa upande wangu. Ila sema nini? Yani kama utamchukulia choko basi waoni tunamzingatia au vipi? Ila sema nini? Nafikiri kwamba somo la kwanza umemuona ndani ya headquarters za KASACO TV na somo mwingine ni meneja wa The White Classic. Atakwenda kupiga story naye ili mradi akujuze kwamba nini nini na kwa nini imekuwa hivyo na kwa sababu gani au kwa nini, au sio? The White Classic mpaka right now ipo kimya. Ila sema nini, majibu yake lazima uyapate katika jioni ya leo au mchana wa leo, au sio? Behind the camera yupo mwanangu sana mtumbadi na somo mwingine ni Kabaisa, kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Bwana Fashion ATZ. Siku hizo ananiita Mr Timberland. Bwana Blaza, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Mzima?
Yeah.
Hebu wakumbushe watazamaji wa KASACO TV, unaitwa nani?
Yeah, naitwa Edward.
Edward.
Yeah.
Unaitwa Mr. Edward bwana.
Oh, mimi
Unajua kuna majina mengine yani sio lazima mpaka uanze kutaja jina. Yaani kuna majina mengine lazima uyape heshima yao. Au sio? Hebu unaitwa nani?
Mr. Edward.
Mr. Edward.
Yeah.
Yaani hapo hapo kibampa, au sio? Nakubali sana, nakubali sana. Hivi mpaka sasa hivi The White Classic mpo kimya. Unahisi kwamba ni kwa nini zaidi sana mpaka hamjafanya chochote mpaka sasa hivi?
Yeah, sisi hatupo kimya, hatupo kimya. Sisi tupo kama kawaida tupo.
Kama kawaida.
Yeah.
Kuna baadhi ya exclusive ambayo tuliofanya wakaahidi kwamba ukasema kwamba mwanzo wa fungua mwaka, au sio? Kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima tuvifanye, lakini ikaja ikawa tofauti na uhalisia. Ni kwa nini?
Mwanzo mwaka bado hujaisha. Si ndo tuko kwenye mwezi wa kwanza hapa. Bado hatujamaliza project. Tuko kwenye project, yeah.
Hatujamaliza project.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kitu gani kutoka kwa The White?
Yeah, sasa hivi kuna kazi ambazo tunazitengeneza ambazo ni kolabo za nje za Mr. T. Yeah, kwa hiyo mashabiki wategemee kupokea kitu kizuri ambako ni kikali cha tofauti na mazingira ya kwetu.
Kuna fununu ambazo zimetambaa nani mtaani, watu wanadai na kusema kwamba The White Classic mpaka right now ni lebo ambayo tayari sasa hivi haieleweki na kama vile ndio inakwenda kuteketea, au sio? Unawezaje kutuambia katika hapo?
Yeah, bado ipo, The White ipo na nguvu bado tunazo. Kwa hiyo kama wana hofu yoyote ile ya kufikiria hili na lile, waache kabisa, yani waache kufikiria hilo. Nguvu tunazo na kazi ndo mwanzo. Shida ni ile tulikuja kugundua mazingira hapa kwetu kuna ule mziki wa twende twende tu. Yaani leo unaamka twende studio. Hakuna kupangilia hiki wala hiki. Ni msanii unamwamsha tu asubuhi twende studio. Sasa hiyo sio kazi. Kazi naomba kupangilia. Bora mfanye kazi ndogo lakini ambayo inaenda viral. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba mpaka sasa hivi umemiliki wasanii wangapi The White?
Sasa hivi na wasanii ambao wako kwenye project ya huu mwezi ni wawili.
Wawili.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba mpaka sasa hivi The White Classic ina wasanii wawili.
Hamna, na wasanii 6.
Na wasanii sita.
Yeah.
Na wote bado mikataba yao inaishi.
Bado inaishi.
Au sio?
Yeah.
Kuna baadhi ya fununu watu wanadai na kusema kwamba mpaka sasa hivi hatupo na Solange tena The White.
Tupo naye maana hatujavunja naye mkataba.
Hamjavunja naye mkataba.
Yeah.
Au watu wanadai na kusema kwamba ile kaingia mitini hivyo yani.
Hakuna. Na sisi akaingia mitini bila kuaga au bila kuomba ruksa. Yeah.
Hivi sasa unahisi kwamba ni kwa nini zaidi sana mmejikita kwa upande wa rapper mmoja anayefanya vizuri sana kwa nyumbani kwetu Mr. T, au sio? Mmejikita sana upande wake, alafu wale watu wengine mkasema kwamba katika mwaka huu hapa wale wengine tunapiga kwanza chini, lakini tunakwenda kwanza na hawa. Ni kwa nini?
Hamna, kila msanii wa The White ana mwezi wake. Yeah, wa kazi zake. Ina maana kwamba kuna ambao wataanza mwezi huu wa kwanza ndo hao wawili, wengine wanafuata mwezi ujao, wengine hivyo na hivyo. Na maana tukifunga mwaka kila mtu anakuwa ashamaliza project zake.
Kwa hiyo tuseme kwamba Mr. T anaanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili.
Yeah.
Ikifika mwezi wa tatu, mwezi wa nne, ikifika mwezi wa tano, mwezi wa sita, mpaka ijifika mwezi wa 12 Mr.
Mwingine anaendelea. Hivyo hivyo mwingine anaendelea.
T hatumuoni tena.
Mnamuona atakuwa anaendelea na kazi.
Au sio?
Yeah. Ina maana tukisema project kuna tofauti wa project zile za nje na za hapa hapa kwetu. Unajua zile za nje zina gharama sana. Inabidi kusafiri nini? Unaona, kuzingatia maokoto ya kumlipa yule msanii mkubwa. Unaona, kwa sababu sisi hatuwezi tukaimba tena na wasanii wa mazingira ya hapa tena. Tunaangalia mazingira ya kwenda mbali.
Au sio?
Yeah. Kwa hiyo lazima tuzingatie maokoto na tukae chini kwa kupiga hesabu sana. Yeah.
Unapozungumzia kwamba uwezo ukafanya kazi na msanii wa hapa tena, unakuwa na maana gani zaidi sana?
Ina maana ya kuangalia wasanii wa kwetu hapa, wana yale mazingira ya kuangalia mziki wa hapa hapa. Yeah. Kwa hiyo sisi tunakuwa na ule mziki wa kuangalia mbali, yani wa kwenda mbali, wa kwenda viral. Hey, natoka hapa niingie Kasulu nisikie MrT wanampiga wanamuimba. Hey, nitoke hapa niingie Dar es Salaam pale nasikia mziki wa MrT. Hey, hey, huo ndo wenyewe.
Ndio muziki unautaka wewe kama meneja.
Yeah, kama mimi manager.
Hivi mpaka sasa hivi kuna plani gani ambazo umeziandaa mpaka right now kuhusiana na kile ambacho mnachotaka kwenda kukifanya katika mwaka huu?
Yeah, plani zipo na ndio maana nilisema kwenye mwaka huu tuna plani za kwenda mbali.
Kwenda mbali.
Yeah, plani.
Tutegemee kuona kwamba The White Classic mnaenda wapi mpaka sasa hivi?
Sasa nikasema hivyo ila mtaona tu.
Utaona.
Eh, kama surprise, yeah.
Itakuwa kama surprise. Hebu fanya kuwaambia mashabiki zako sasa wa The White Classic wasije ama jamaa walienda wapi wakafanyaje, si 1 2 3, hebu waambie kwamba wategemee kwamba kuwaona mko wapi mpaka sasa hivi.
Mimi sasa nikaongea hilo eti kututegemea kuona kutuona wapi wala wapi hamna. Ila tunachokiomba tu sasa hivi The White ni lebo, au tuseme sasa hivi The White inajibeba, kila msanii anajibeba yeye kama yeye. Ila management ni moja na kila msanii ana account yake. Kwa hiyo kila nani mashabiki wote waendelee kufuatilia wasanii wetu ambao ni Eric Tokose, MrT, nani tuna Jogoo, ya tuna Queen Solange, ya na wengine na wengine.
Wacha wawe. Hivi ni kwa nini kila msanii mkamempa chaneli yake kwamba amiliki chaneli yake? Ilikuwa ni kwa nini zaidi sana?
Ya sababu ni tuangalie nani anaweza.
Nani anaweza?
Ya.
Kwa hiyo naamini kwamba yule anayeweza.
Tuache kubana watu. Yaani tunaogopa kile kitu eti wananibana bana. Ile tu eti wananibana bana, mimi napenda kitu kama hichi, sijui wananibana bana. Tunataka mtu yeye mwenyewe na chaneli yake, anatoa maoni yake, tunatembelea kama kawaida, tukipanga project zake tunazitembelea, tunamaliza, ya kitu kama hicho. Nataka collab na mtu fulani, ya tunakifanyia kazi, anafanya kazi, basi maisha yanaenda.
Kwa hiyo ina maana ishaye kutokeaga wasanii wa The White Classic siku moja kama ikuja na kudai na kusema kwamba da, yani kama mnatubana fulani hivi katika kila ambacho mnachokifanya kiasi kwamba mpaka ikamefikia stage kila msanii mkamempa channel yake.
Hamna, ila ni mawazo yetu sisi. Sisi kama si viongozi ndio tulifikiria hilo.
Hivi wewe kama manager The White Classic, kilichokufanya mpaka ufikiri kitu kama hicho hapo ni kitu gani?
Si unajua kipaji kila mtu na cha kwake. Kuna mwana R&B na rap, na ndo mziki ulivyo tofauti. Kuna mapiano na mziki wa wanani, ndo wanasemaje mziki wa kawaida. Kwa hiyo lazima tutofautishe hicho kitu, tuangalie huyu ambaye huyu ni wa mziki wa aina hii, tumpe channel yake. Huyu ambaye ni mziki wa aina hii, tumpe channel hivyo na hivyo. Kwa sasa tukiweka eti tuchange channel iwe moja, sasa itakuwa ni channel ambayo iko yani mna sombe, mna nani, mna yani mna dagaa, mna nyama, mna nini, mna yani vyote humo. Sasa unakuta channel yani haina heshima channel.
Ndio maana mkameamua kufanya hivyo.
Yeah.
Au zi?
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni msanii gani tutegemee kumuona anaenda viral
Wote wataenda viral.
kwa huu mwezi wa kwanza?
Huu mwezi wa kwanza tutegemee kwanza MrT, maana ndio yuko yani project zake ziko mezani kwa muda huu.
Kwa nini MrT alikuwa pale kuna CEO ambaye ni Eric Tokos?
Yuko kwenye project zingine na kuna kazi zingine ambazo anazifanya.
Au zi?
Ndio.
Hivi mpaka sasa hivi ana manage MrT ni nani? Kwa sababu umedai na kusema kwamba kila msanii atakuwa na manager wake. Lakini baada ya hapo atakuwa na msimamizi wake na atakuwa anajisimamia yeye kama yeye, alafu mwisho wa siku kila anachokitaka anapewa katika kila ambacho anachokifanya. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi anayemiliki MrT kama manager wake ni nani?
Ya, ina maana pengine labda kunielewa vizuri, mimi nilisema hivi. MrT ni msanii ambaye ni yuko kwenye lebo ya The White Classic.
The White Classic ndio.
Na kila msanii yuko wazi kufanya kazi yake kutokana na ubora wake anavyouzoea. Kwa hiyo meneja ni mmoja ambaye ni mimi, ndio mmiliki wa wote. Yeah, lakini tulikuja kuangalia tukaona hapana, bora kila msanii awe na account yake. Ya jina lake mwenyewe. Kila mtu abebe na upepo wa mashabiki wake huko. Kama ni mshabiki wa MrT unamfuata kwenye channel yake direct. Kama mshabiki wa Eric Tokose unaenda huko huko. Yeah.
Kuna ile watu wanadai na kusema kwamba 2023 au sio, ni moja kati ya mwaka ambao ni mwaka wa mafanikio sana kwa upande wenu nyinyi kama vile The White Classic. Hivi wewe kama vile manager, ni machangamoto gani au ni changamoto zipi ambazo ulizipitia katika mwaka 2023 ili mradi mpaka tumekuja tumetoboa mpaka mwaka 2024, katika mwaka mzima ambao 2023 umemiliki lebo ya The White Classic, wewe kama vile manager, ni changamoto zipi ambazo ulizozipitia katika mwaka ambao umepita?
Changamoto zilikuwepo, ila hazikuwa changamoto zile za kusema eti inaweza ikavuruga kundi au kuvuruga lebo. Ya, kwa sababu najua mwaka 2023 ndo tulitengeneza lebo. Ya, ikawa lebo kama lebo. Lakini kila kitu kipo sawa. Ya, sijaona changamoto yoyote ambayo inaweza ikasababisha eti niongee hapa na ikamgusa mtu eti labda kule kwenye The White kuna vurugu au kuna shida yoyote ile, haipo. Ya, kama ni maokoto yapo, wasanii wanajituma kama kawaida.
Ile
Ya, manjonjo yapo.
manjonjo ya au sio? Noti zile au vipi?
Sipo kama kawaida.
Hivi ni mafanikio yapi ambayo uliyaona kama vile managers White Classic mpaka uendelee kuzingatia sana maokoto katika labels White Classic?
Faida ambayo mimi niliona, tuseme, unajua mziki wa hapa kwetu sio mziki wa kutegemea eti upate leo au kesho.
Ndio.
Ina maana mziki, kazi ya mziki inaomba mapato ya baadaye. Ya, kwa hiyo mapato ya mwaka huu yapo, ila siwezi nikasema. Kwa sababu hata ukiwa kwenye biashara yako mtu aje akuulize bwana, hivi ulipata faida ya shilingi ngapi?
Faida ya shilingi ngapi?
Ni vigumu sana mtu kueleza. Ya, kwa hiyo mapato yapo. Ya, mapato yapo. Ya.
Kwa watu tutegemee kwamba yani The White Classic katika mwaka huu hapa 2024 mnakuja kitofauti.
Sana sana.
Au sio? Yaani leo unataka muende viral.
Sana yani.
Au sio?
Kama kawaida.
Okay, MrT ni moja kati ya marapa ambao ameingia katika wedi ambayo mpaka sasa hivi inapigiwa kura mtandaoni. Au sio? Wewe kama meneja wake, iwe taarifa ulipataje na uliipokea vipi baada ya kuja kuona kwamba msanii wako ameingia katika wedi ambao ni mashindano ya marapa bora katika mwaka 2023?
Kwanza nilifurahi sana na nikaja kuangalia kwa sababu nilitumiwa linki na watu wa awadi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina ukweli kwanza. Ukija kuangalia rapa ya Dogo ni rapa ambayo ipo tofauti sana mazingira ya kwetu hapa. Sio kama wapiga vurugu, sio kama wazee wa kukoroma, hamna. Dogo anapiga kazi. Yaani ukisikia tu rapa yake mwenyewe unakubali hii ni rapa kweli. Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi kwa upande wangu mimi ule Dogo nampa 100 100.
Yeah.
Na nitaomba wengine kabla hujachagua sikiliza kwanza yule mtu anaimba nini. Sio kumchagua kwa sababu kisa unamsikia fulani fulani fulani, sasa huelewi mziki. Yeah, ndio kitu kama hicho.
Hivi kwa wewe kama vile meneja wake, tukimzungumzia MrT tunamzungumzia ni rapper wa design gani?
Tuseme ni rapa wa staili za mjini yani. Za town.
Kwa hiyo tukisema style za mjini ndio style gani hizo?
Staili za mjini ina maana kuna staili ambazo zipo hapa zile za kiasili. Unakuta mtu anaimba Kiruga, afu anaimba rap ambayo yaani ambayo ukifuatilia hata mtandaoni kwa marapa wengine ambao uko juu huko haijawahi kusikilikaga kabisa. Sasa unakuja kusikia ni humu tu kambini, lazima uione hii ni ya kiasili, ni mpya. Na mazingira ya lugha inaendana. Unaona, ndio hivyo.
Kuna pale best rapper of the year, au sio? Pale kuna Wiz Gang, pia pale kuna MrT, au sio? Hivi unahisi kwamba MrT atatoboa mbele ya yule jamaa au vipi?
Ndio maana nilisema hivi, kwa yule ambaye ni mtazamaji wa mziki ambaye anaelewa mziki, kabla hajachagua inabidi kwanza asikilize huyu na huyu.
Ndio.
Sawa, hafu alinganishe huyu anaimba mziki gani na mziki wa wapi, na huyu anaimba mziki gani, mziki wa wapi. Hafu ndo aje sasa achague.
Alafu ndo anakuja naangalia.
Ila asiende kwa sababu tu anajua jina fulani. Kwa sababu ukija kuangalia kuna wasanii hapo wanavuma kwa sababu ya kama huyu jamaa ambaye umemsema hapo. Sijamchukia. Ya, ni mtu ambaye tunaelewana naye sana. Ya, na tushafanya kazi naye. Kwa hiyo sijamchukia, ila tunaongea ukweli. Ukija kuangalia mziki wake, yeye ni mziki wa matusi, sawa. Sio mziki wa kuelimisha, kwa sababu ukija kuangalia mziki wa kuelimisha huwezi ukamchagua yeye aweko kwenye mziki wa kuelimisha. Hiyo haipo. Sasa utakuwa mziki gani huo unasikia matusi tu, matusi matusi, hata ukiwa nyumbani kwako unatulia na familia au mzee yuko pale, unakaa mnasikia tu matusi fulani hivi na hivi, fulani hivi, sasa ni mziki huo. Si hata mimi naweza nikaimba huo mziki.
Au sio?
Na kutusi tu hapa fulani hivi na hivi, fulani hivi.
Au sio? Hebu fanya kama unaimba basi.
Hamna. Unaona? Sasa ukija kuangalia mziki wa MrT ni mziki ambao unaenda shule. Ina maana ni rap ambayo inaenda shule.
Muziki uliosoma huo.
Uliosoma,
Kitaalamu tunaita.
yaani ukisikia mashairi unasema haya, huu ni mziki huu. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kwamba tumuone MrT anafanya collab na nani mpaka sasa hivi hivi karibuni?
Da, yani wewe unaniwinda tu hadi nitoboe.
Unajua kuna baadhi ya mashabiki huwaga wanapenda kwamba mwaka ukiwa umeanza kama hivi, mwaka unakuja kitofauti, alafu yani katika yule ambaye wanayemwamini kwamba huyu hapa ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo lazima waangalie na wajue kwamba da, yani kutoka hii hapa inafuata hii hapa. Umeona, ili mradi wao wapo chonjo, yani anytime, yani simu ni hapa tu. Umeona? Yani linki ikiingia watu wao mbingu hiyo hapo, au unasemaje?
Wenyewe watajua kutokana na challenge, kwa sababu kitu kama hakijapostiwa lazima challenge zifanyike.
Auze.
Na wale watu ambao tutaimba nao, ambao tutafanya nao collab, ya watatengeneza challenge za wenyewe kuonesha watu. Ila nikisema eti nimtaje, wengine wanasema labda jamaa anajinadi au jamaa anataka kutengeneza brand ya wasanii wake. Ya sisi maokoto tunayo, hatuwezi tukashindwa na chochote kile. Ya kwa hiyo sisi hatuna ile nia ya kusema eti tuanze kujitapa kabla ya kazi. Yeah.
Watu wasubiri kazi, alafu baadaye hapo maneno baadaye.
Jua watajua.
Alafu comment baadaye. Au vipi?
Kama kawaida.
Baadaye nafikiri kwamba nikumbushe tu kitu kimoja, au sio? Hatupoi alafu hatuboi. Tunaposema kwamba tupo site tunamaanisha, au sio? Na katika site hii hapa tumekutana na manager The White Classic. Nafikiri kwamba umesikia ni maneno yake ni yapi ambayo ameyazungumzia kufuatana na lebo yake ya The White Classic ambayo yeye ni kama vile manager, ambayo ipo chini ya usimamizi wa Kashindi Chile Sangani ambaye ndio CEO, au sio, wa lebo hiyo hapo ya The White Classic. Ila sema nini? Ni ukumbushe kwamba kwa wewe ambaye labda hujui kinachoendelea, labda hujui chochote ambacho kipo mpaka right now, au sio? Kuna award ambayo inaendelea mpaka sasa hivi ya Nyarugusu, au sio, ya hapa nyumbani kwetu. Usifanye kwamba labda utachukulia kila kitu easy. Ni vitu ambavyo vipo online na vinafanyika kwamba online, au vipi? Usikose kwenda pale Best Rapper of the New Year, au sio? Utakwenda pale utamkuta pale kuna MrT, kuna Wiz Gang, alafu pale kuna msanii mwingine yupo pale wa hapa nyumbani kwetu, alafu fanya kama vile una share kwamba unamjua kwamba ni yupi bora kwa upande wako, ili mradi tupate kumjua kwamba best rapper ni yupi. Neno moja kwa watazamaji wa KASACO TV.
Ya, mimi cha muhimu ambacho naweza nikawaomba wazidi kufuatilia KASACO TV, vile vile waendelee kufuatilia The White Classic.
Yeah.
Ya, kwa hiyo hatutowaangusha.
Asante sana.
Tuna imani tutatengeneza kitu kikubwa mwaka huu ambacho cha utofauti, sio ile kusema tu eti huu tutatengeneza afu hakuna ile kuongea ya watu sasa kama vile kujinadi kutengeneza brandi ya kambini. Hapana, sisi hatuombi, yani sisi hatutafuti brandi za kambini. Ya, sisi tunatafuta brandi za kwenda mbali, za faida, za kutengeneza maokoto.
Unatafuta brandi za huko mbinguni.
Tutoe maokoto na tutengeneze maokoto. Ya.
Watu wanatafuta brandi za mbinguni huko.
Za mbinguni, za mbinguni.
Au sio? Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya KASACO TV, ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kujipatia update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Behind the camera so mwingine ni mwanangu sana kabisa, ila kwenye mic bana ni Ushi Gang Ushi.
KASACO TV, we make it happen.